Kumuona Feko ameoa no aja kuchukua Stasha. Hiyo inakaaje? Alikuwa ni mahusiano ya kike ama vipi?
Amekuwa sio mahusiano ya kiki, lakini unajua mahusiano ndio hivyo.
Yeah.
Watu mnaweza mkapendana mkaachana.
Yeah.
Kwa hiyo blaza kwa sasa hivi ni blaza Feko.
Yeah. Kwa lakini zamani mlikuwa mnatoka kwenye mahusiano.
Yes.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa nilikwambia nipo ku sherehe ya Kenny Mtu Safi ambayo ni mtu wake kutoka nje. Na hapa kuna familia kubwa ambayo ni Joeles na Stasha. Hii hapa ni familia ya Midoshi Team. Vipi dada?
Safi.
Ujambo?
Sijambo.
Nakuona.
Yeah.
Tupo nyumbani kwenu tena.
Thanks. Karibuni tena wengine mje wengi.
Yeah. Umependeza.
Asante.
Gharama imefanyika na nani hapa?
Siri yangu.
Nataka nifahamu Midoshi Team ama kuna mwingine blaza wa pembeni.
Brother Diki hakuna mwingine.
Yeah. Ulituambia kwa Jumamosi natia nyimbo lakini mpaka hivi hatujaiona.
Nyimbo ipo.
Mimi sijaiona.
Ipo kama hujaenda kuangalia, hey.
Hujanitumia linki mimi lakini.
Jamani, sina namba yako, ningekuwa na namba yako ningekutumia.
Ah, hivi mnamuelewa eti ana namba yangu. Kiukweli kabisa.
Nimetuma link, nitakutumia usiwazi.
Yeah.
Maana muda umekuwa mchache sana kutokana na masherehe na sasa hivi tumetoka kwenye nyingine sherehe, ndio hivyo tena.
Yeah, au sio? Hiyo nyimbo inaitwaje?
Wivu.
Wivu.
Yes.
Yaani inaenda kwa style ya wivu hivyo.
Yes.
Au sio? Una kipi cha kuongea kuhusiana na sherehe leo?
Yeah. Kipi cha kuongea?
Yeah.
Mimi nina furaha sana, yes, kwa kuja kwenye sherehe ya kaka yetu Kenny.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Au sio? Nisichukue muda sana maana muda si rafiki. Asante sana. Sister vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Nakuona.
Nipo.
STASHA OG.
Yep.
Vipi kwa sababu mengine akoje?
Ako poa.
Za siku
Nzuri. Yeah, yes.
nzuri. Ila hatujaona fungua mwaka. Shida nini?
Amna, unajua ni inbox tupo tunaandaa, lakini bado tunasubiria kwanza nani yangu iende kwanza kidogo.
Nini? Gwede.
Yes.
Gwede na inaendeleaje kwanza YouTube?
Wewe unataka cheki mwenyewe.
Nataka nifahamu.
Namshukuru Mungu kwa sasa hivi sio mambo sio mabaya.
Sio mabaya. Au si comment za mashabiki zimekuwa ongera ongera. Una kipi cha kuambia mashabiki?
Na shukrani sana kwa ambaye yote ambaye ni support.
Yeah.
Yes, naendelea kunisupport vile.
Yeah, hivyo hivyo. Umekuja kwenye sherehe ya Kenny Mtu Safi. Una kipi cha kumwambia?
Ongera, nampatia ongera zake kwa sababu sio kila mwanaume anafikiriaga kwa wakati huu kufikiriaga kuoa.
Ongera. Yeah.
Yes, wengi wanakuwa na zile tabia tabia nini, lakini Blaza Kenny ametamani aoneshe kuwa yeye ni mwanaume.
Yeah.
Yes, nampongeza sana.
Au sio? Unafikiriaje kuhusiana na ndoa yako labda wewe kuingia kwenye ndoa?
Mimi bado sana.
Kwa nini?
Mimi bado mdogo.
Bado mdogo. Umri wa miaka mingapi?
17.
17. Umezaliwa 2000 na ngapi?
2007.
Hivi kuna kwa ndani yake? Mimi sijaamini bwana.
Amna, miaka yangu hakuna mtu ambaye anaweza kujua, lakini mimi bado mdogo, sijaona fikra za kuanza kuolewa.
Yeah.
Lakini nitaolewa.
Utaolewa.
Yes.
Lakini nikirudi nyuma kidogo kabla Feko hajaoa, kama sijakosea, kuna kiki trend sana kuwa wewe unatoka na Feko. Watu wakasema kuwa ni mpenzi wake. Hata nikirudi kwenye press ambayo ilikuwa ni mwaka jana, mwezi kama wa pili kama ngapi, press ya Opa Cup ambayo Brazil aliita kwa niaba ya kutambulisha labda tuseme ligi yake. Feko alivyoingia kulikuwa mtafaruko na Brother Dick hajapenda siku ile hakupendaga. Unaona eh? Na tukaja kumuona Feko ameoa no haja kuchukua Stasha. Hiyo inakaaje? Alikuwa ni mahusiano ya kike ama vipi?
Amekuwa sio mahusiano ya kiki, lakini unajua mahusiano ndio hivyo.
Yeah.
Watu mnaweza mkapendana mkaachana.
Yeah.
Kwa hiyo blaza kwa sasa hivi ni blaza Feko.
Yeah. Kwa lakini zamani mlikuwa mnatoka kwenye mahusiano.
Yes.
Kwenye ndoa yake kuchomoka kwa nini?
Amna, nilikuwa studio. Kwa na ningekuwa sipo studio ningefika, lakini nilitokea na nina kazi na mimi nilikuwa sina taarifa.
Yeah.
Yes.
Oho, lakini haja kufikishia kadi ndio maana kufika hapo.
Amna, unajua mimi ni mwanafamilia. Kwa hata kama nisingepata kadi ningefika, lakini nilikuwa na kazi.
Lakini Midoshi timu ilikuwepo nzima.
Si ndo nakwambia na mimi ningekuwepo.
Yeah. Una kipi cha kumwambia labda ambaye ni ex wako kwa niaba ya ndoa yake? Maana siku ile tulikuwa tunataka umwambie siku ya leo.
Na yeye hongera kama nilivyoambia blaza Kenny. Na yeye alitamani kuonesha utofauti.
Yeah.
Yes.
Lakini ulikuwa unategemea atakuoa.
Nani?
Yeye Feko.
Hawezi kunioa kwa sasa hivi ni blaza tu kawaida.
Kipindi cha zamani ulikuwa unategemea atakuoa.
Unajua mkiwa kwenye mahusiano mnapanga vitu vingi, lakini mahusiano yakaga na vitu vingi sana.
Yeah.
Yes.
Au sio eh? Asante sana.
Amen.
Nimependa sana kwa muda wenu. Eti sister, siku ile niliongea nawe ukaniambia kuwa ya kwamba hawapo kwenye mahusiano. Feko na Stasha. Enzi zile ukaniambia hapana watoki na nini. Leo mwenzio amekumbua.
Jamani, hiyo kitu hapa mimi sijawahi kusema vitu kama hivyo.
Mimi na wewe.
Alikuwa shemeji yangu Feko. Ikatokea hivyo kachukua mwingine, ndio hivyo mahusiano.
Au sio? Nimependa sana kwa muda wako.
Haya.
Asante sana.
Okay, poa.
Bana, nimechukua muda mchache kwa niaba ya kuongea na Joeles na Stasha ambayo ni kundi ya Midosh team, watu wa Dikirili. Endelea kuwekeza muda kwenye Sadi TV zidi kupata update kila itwayo leo. Wanakwambia hatupoi hatuboi. Nyuma kamera ni director Dani. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.